Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na comment za watu kwa Diva the Boss. Baada ya Diva the Boss bwana kuwa amekuja na kumaindi sana kitendo cha kina Juma Lokole kumzushia kwamba eti yeye ana mahusiano na Patrick Kanumba.
Kimemkera sana hicho kitu. Unajua kama ni uongo hapo utaumia. Yaani kama ni kweli wanavyoongea kwamba afu hujawahi kufanya, afu mtoto kama anavyosema kama hicho kitoto sija kukutana nayo sehemu yoyote.
Tofauti na kazini.
Lakini
Tofauti na kazini, malizia.
tofauti na kazini, ashakutana naye lakini tofauti na yani anakuja mambo ya kikazi. Lakini inawezekana pia wasema tu amua kujidefense baada ya kuonekana yani eti dada tumesikia eti kina Juma Lokole anasema kama ushatembea na Patrick. Kweli dada, yani kale wewe dada hapo naona saa aibu, yani fedheha fulani, yani hadi watoto wadogo zangu wamekadharau mimi ndo nilikuwa inabidi akawashie moto.
Sasa bwana Diva the Boss amekuja na kuandika ujumbe wake kwa haraka haraka, anasema kwamba baada ya mimi na familia yangu na mwanasheria wangu kukaa na kuangalia show nzima kwa kuona picha zangu zikiwa humu na story kwenye story fake, nimewasiliana na kamati ya maudhui TCRA leo na mwanasheria wangu by next week atawafikia ICU. Anasema nimekerekwa sana huku ni kuvunjiana heshima. Nafikiri ni wakati wa kuchukua hatua sasa. Nimechoka na uzushi wa jabojabu ambao hauna kichwa wala miguu. Nitahakikisha tunaenda mpaka mahakamani na issue. Nimefanya kazi kubwa sana kurebuild my brand. Anasema kwamba kwa watu ambao anawaheshimu tena nawapenda, wanaamua kunichafulia mimi, kunipanda kichwani kwa stori za kizushi ili kuharibiana. Mimi ni mke wa mtu, I will never entertain huu ujinga. Anasema kwamba wa story fake. Anasema kwamba sijawahi kuonana na huyu mtoto sehemu yoyote. Anasema na wala kufanya naye chochote, Mungu anajua sijawahi hata kupeana naye tankers. Anasema niko very very serious na niko kwenye serious relationship with the love of my life. Anasema naheshimu kwamba anamheshimu sana. Anasema siku zote yuko by my side. Anasema mtoto wa watu wa Kiislamu kajitahidi sana mimi kwamba kajitahidi sana mimi kubadilika in so many ways. Nimekerekwa sana. Kichwa cha habari cha hii content na kutumia jina langu na picha zangu ni kinyume cha sheria Tanzania ya maudhui. Hivyo basi anasema kwamba lazima litakuwa fundisho kwa wengine kuharibiana majina ya watu. Anasema kwamba naweza nikawa ni mtu mwenye upendo na mtu ambaye ninajali, lakini kwa hili sitoweza kuentertain ujinga. Anasema kwamba sijajua mpaka sahihi, yani mlijiamini nini kupeleka fake story kwenye public? Sipati majibu kwa nini eh? Anasema kwamba mmeniumiza sana familia yangu, mimi, business partner wangu, watu wangu wa karibu wanaoniheshimu. Anasema kwamba nina miaka 33, sitaki kiki za kitotototo, sitaki kukoseana heshima. Anasema mna access ya kunipata, lakini mlifanya mambo kinyume ili kuniharibia, si ndio? Mmeniumiza sana na nime be disappointed sana. Sitokalia kimya issue, sitokalia kimya.
Atafanya kazi.
Huyo akasema kwamba lakini ndo wewe ni star. Unadhani hawa watu wanapata ulaji wapi kama sio kupitia wewe star? Anasema kwamba natakiwa ulikubali hilo, kwani mashabiki wako hawakufuatilii kwani mashabiki zako hawakufuatilii lavidavi, si wanajua unachoongea? Ndo sifa ya ustaa. Wewe ukiangalia Monde na Zuchu walivyochafuliwa ilikuwa kama story ya kweli. Je, wangereact kama wewe mme wako anakuamini? That is good. Anasema so huo ni ulaji wao tu. Ujue umekuwa star maradufu na una nyota inayong'ara. Ukiona unaongelewa sana ujue upo vizuri. Anasema wewe ujiulizi, ulipokuwa Clouds ulishawahi kuzushiwa jambo? Binti tulia.
Kaongea point huyo, nimemuelewa sana kwamba wewe ni star alafu kuna watu ambao wanapata content, wanataka content kutoka kwako, kwamba sisi ili tuweze kwenda mbali zaidi, content yetu iweze kuwa na mashiko, tukimwongelea mtu fulani na mtu fulani kama ni ya uongo, lakini mara nyingi waandishi wa habari huwa tunaleta habari ambazo ni za ukweli. Hata kama kutakuwa na nani inakuwa na zinakuwa na ukweli asilimia kama 80, kwa zile 20 za mashaka unakuwa na wasiwasi, hivi ni kweli? Hivi ni kweli kitu hicho, ila lakini itakuwa ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo Diva kama huyu nadhani atamsikiliza sana huyu, kama Mondi na Zuchu wangereact na kuongea maneno, basi wangeongea mengi sana, kwa sababu Zuchu pia unaweza kuzushia kama anatoka na Mondi, Mondi anatoka na Zuchu, yani kawa ukionekana Diamond yuko na Zuchu, sasa kama unaona baba na mama wanapanga bajeti ya familia, umeona zile video ikionekana Zuchu amekaa na Mondi. Kwa hiyo waliongelewa sana, lakini walikaa kimya, lakini ikapita pia hiyo.
Hawakureact.
Umeona mara ingesema Diamond mara Zuchu ana mimba sasa hivi, muda sio mrefu tunakuona mtoto si wa 4 wa 5 sijui wa Diamond na Zuchu. Mambo ni mengi sana. Zuchu alikaa kimya, Simba akakaa kimya, hakutaka kuongea chochote, yakapita.
Hata huyu hapa pia akamwambia, amemwambia jamaa una akili sana.
Yuko vizuri sana. Yaani katika watu ambao ameandika point of comment ya kwanza na ambayo itamtia nguvu mwanadada huyu, atakuwa anaweza kabadilika pia kwamba ndio maana ustar, lakini atalaumu.
Ndio maana huyu hapa anasema, ndio maana anasema kwamba hivi, kwani mashabiki wako hawakufuatilia Lavidavi? Si wanajua unachokiongea? Ndio sifa ya ustaa. Wewe ukiangalia Mondi na Zuchu walishafuatiliwa, walishachafuliwa sana, lakini hawakureact. Kwa sababu kwamba kimeumana watu wa familia moja wasafi kupelekana mahakamani. Kwa sababu kwamba acha ujinga wewe, kama ni kweli watu wasiongee. Udangaji wako tu ndio unakasirika. Hata huyo bwana wako ana akili, anawezaje kutembea eti na bibi? Alafu Diva hivi kila point nimeolewa.
Sisi kidogo tumeolewa. Sasa mwanaume hatumjui.
Yaani.
Tutangazie sisi tu ili watu waweze kukuheshimu, kwa sababu unajua kuna mtu mwingine anaandika taarifa hizo kwa sababu anakujua upo single, hauna mwanaume, ndio maana anakushia maneno hapa na pale nini, si huyu ana moto kutengeneza story.
Kwa sababu kwamba pole sana Diva. Tuna vitu vingi sana vya kuandika lakini tunaishia kuzalilisha watu. Na hata kama ni kweli, kwani Diva au Patrick wakiwa wapenzi, cha kushangaza ni nini hapo? Hakuna kitu cha msingi kama kutafakari kabla ya kuandika kitu chochote kile. Pole sana dadangu, binafsi na kuunga mkono kwa maamuzi yako unaotaka kuchukua. Peleke mahakamani tu.
Wapeleke wa kipindi na siku hizi ya sheria TCRA na watu wanasema kwamba ukitumia picha za mtu bila idhini ukaziposti mtandaoni, yuko lazi akiamua kufungulia mashtaka na kufungulia. Sasa si pa moto hapo. Je, kama unamsifia tu ni mzuri, kwa hiyo unaweza kushangaa tu kupeleka mahakamani?
Ukimsifia mzuri naye akapenda safi.
Kwa sivyo ukitumia picha za watu ukaposti sehemu ni nini, mara Lukamba akamatwa sehemu fulani, alafu akasema huyu hapa ametumia picha zangu kwa kunitukana na kunizalilisha, kwa maana yake nafunguliwa kesi.
Ndani.
Mambo ni moto sana sasa hivi. Mambo ni hayakamatiki tunasema.
Tutakula wapi sasa mastaa wakicharuka hivi?
Si ndio sasa jamani, tuko tulegezane bana. Kwa sababu nanyi pia tunawapa ya time. Mambo ni moto.
Kwa sababu kwamba mara nyingi huwa nasikia na kuona, oh, nimewasiliana na mwanasheria wangu, mara tunawasilisha hiki kwa mwanasheria wangu, lakini mwisho wa siku inapigwa kimya. Jamani, sometimes hebu tuheshimu basi hawa wanasheria wenu. Anasema kwamba Diva the Boss, ukifanikiwa naomba urudi hapa utuambie ilimalizikaje.
Mwanasheria kila siku.